Haya, asante. Naomba tusikilizane. Naomba nichukue nafasi hii niseme neno kidogo. Kama tunavyokumbuka, jana tulikuwa na shughuli yetu ya kiukoo hapo nyumbani, tumemaliza, na leo tulikuwa kanisani kutoa shukurani kwa yote, kwa kweli, kwa sababu kweli Mungu amekuwa ni mwema kwetu sisi ukoo huu. Tuliona ni vizuri baada ya kutoka kanisani tuje mahali hapa, mahali tulivu, tuweze kushirikishana zaidi juu ya mambo yetu. Pamoja na kwamba baadhi ya ndugu zetu sasa hivi hawapo. Naomba kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Lute Simoni Lissu Mughwai, ni mjukuu wa mzee Mughwai Muro. Huyo Muro alikuwa na watoto wengi kidogo, na sisi mzee babu yangu mzee Mughwai ndio ambayo tuko pale pale nyumbani kwetu pale, zile nyumba zote zinazozunguka hapo kwetu ndio za mzee Mughwai. Mababu wengine wamejenga nje kidogo ya pale, na wengine wako Matari, na wengine wako Mang'onyi, na shangazi yetu bibi yuko nani, yuko Nyamusigae, yuko Samumba. Lakini kitovu cha ukoo wetu wa Mayuta sasa hivi ni hicho kijiji chetu Mahambe, ndio ambako tunafanyia shughuli zetu, tunakusanyika kila leo. Sasa jana tulikuwa na hiyo shughuli, tumemaliza vizuri, na baadhi yetu tumekuja hapa katika maeneo haya ambao ni mazuri kwa kweli, mazingira yake ni mazuri, ni tulivu. Nani kulia kwangu yuko mdogo wangu huyu ni Deo Gabriel Omari Mughwai. Kulia kwake yuko mdogo wangu vile vile John Langas Gabriel, bado namaliza, Omari Mughwai ni mdogo wa Bwana Deo. Huko yuko mdogo wangu Muro Peter, jina yake ni Muro Peter, lakini ni mdogo wangu wa nne kwa uzaliwa wa mzee Lissu, namba 4. Kushoto kwangu ninaenda kwa nini, sifuati ni utaratibu. Kushoto kwangu yuko mdogo wangu vile vile Bwana Tundu Lissu Mughwai, ni mzao wa saba wa mzee Lissu Mughwai na mama Mateo, mama Alu Martha Mateo, namba 7. Kushoto kwake yuko dada yetu Mama Adora, yeye ni mkubwa wa wote kwa kweli, ndio mzaliwa wa pili wa mzee Gabrieli Omari Mughwai, ambao wadogo zake ni hao Bwana Deo, Bwana Joni, nani wengine hawaja wengine
Na huyu hapa.
na huyo
Anaitwa Ojuku.
anaitwa Joko. Huyo babu yetu Mughwai alikuwa ana wake watatu. Ana wake watatu. Ule mama mkubwa ndio ambaye amemzaa Mzee Omari ambayo ni mzazi wa dada yetu. Alafu wa pili huyo bibi ndio aliyetuzaa sisi. Alafu wa tatu ndio aliyewazaa akina Mtemi hao.
Na mzee Jackson.
Sasa Jackson Batiwangi, yani Jackson ndo niangusha. Tuko meza kuu hapa, wewe uko mbali, inakuwaje? Nani sogea eh? Nimtambulishe kwenu Baba Jackson, Jackson Mgwae. Huyu ndio sasa hivi ni baba mkubwa aliyebaki